Okay. Haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie tunajifunza mambo 8 ambayo tunawajibika nayo kuyafahamu. Haleluya. Na tuliona jambo la kwanza ya kwamba kila mara jitahidi kutambua agano la Mungu au lielewe agano la Mungu kuhusu utajiri au mafanikio. Tulisoma maandiko mengi, lakini andiko moja kubwa ambalo linatuambia ni Wagalatia 3 ule mstari wa 29. Anasema kama sisi ni Wakristo basi tu warithi sawa sawa na ahadi. Na hiyo tu inatosha kutufahamisha ya kwamba kwenye kitabu cha Wagalatia 3:14 anasema ili kwamba baraka ya Ibrahim, sio baraka za, baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa yote katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kama kuna kitu unapaswa kujua ni kwamba baraka ya Ibrahim ni kubwa ambayo ilitoka mbinguni. Na kwenye kitabu cha Mithali ule mlango wa 10 mstari wa 22 anasema baraka ya Bwana utajirisha wala achanganyi huzuni nayo. Kwa hiyo kuna nguvu ya baraka ya Mungu. Akikuwekea mkono, hiyo baraka haiwezi kuacha. Siku moja nilikuwa niko hapa, nikatoka nikiwa pale getini mbele mbele pale, nikasikia sauti ya Mungu inaniambia, hata kama hutaki nikubariki, nitakubariki. Toka wakati huo nikajua na mimi nimechaguliwa kuwa na hiyo upako wa kubeba anointing ya mafanikio. Haleluya. Kwa hiyo inategemea jinsi ambavyo utafuta uso wa Mungu. Siku Mungu akikubariki, maisha yako yanabarikiwa. Mmoja ya babangu wa kiroho anaitwa David Oyedepo, yeye alibarikiwa na Mungu. Na Mungu kama alimuonyesha watu walivyokaa kwenye umaskini, na Mungu akamwambia ninakutuma wewe uende ukawatoe hao watu kwenye umaskini huo mkubwa. Wakati huo alikuwa na Beetle, ile Volkswagen Beetle moja, miaka kama 30 na kitu iliyopita. Lakini leo wala huwezi kueleza kwa sababu ndege zenyewe wanazo 4 ndege. Haleluya. Ukienda pale makao makuu utashangaa. Na kila mara napoenda, ndio maana unaona nakazana kama mchungaji wenu kuhakikisha madhabahu iwe sehemu nzuri. Itafika nyakati ambapo nataka kutabiri ya kwamba itafika nyakati ambazo hili eneo unaloliona itakuwa tu ni local church. Yaani itakuwa ni kanisa la mahali fulani. Ya makao makuu itakuwa ni makao ya kueleweka yasiyo ya kawaida katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi kwenda kwenye msururu wa waliofanikiwa na wewe ukabaki kama hivyo. Kwa hiyo kutoka kule Mungu alikomuinua David Oyedepo mpaka kufika hapa ambapo amefika. Wewe fikiria, kuna wakati aliandika cheki ya kusaidia nchi ili uweze kukopesheka. Juzi juzi mwaka jana walitoa, yani kanisa kama kanisa ile analoongoza walitoa dola sijui ilikuwa ni milioni 5 ili kutengeneza barabara. Hiyo ni karibia, walitoa karibia bilioni nafikiri 3 kasoro kutengeneza barabara za nchi hiyo zinazoelekea kwenye kanisa lile na ambazo zinatumika na watu mbalimbali. Jamani, Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Isaya 4:4, mlima wa Bwana utainuliwa juu. Katika siku tulizonazo mlima wa Bwana utainuliwa juu. Na maandiko yanatuambia watu watauendea makundi kwa makundi. Mlima wa Bwana katika siku tulizonazo utainuliwa juu kuliko vilima vingine vyovyote. Siku tunazoziendea kutakuwa na mafanikio yasiyo ya kawaida. Na nilikuambia sababu ni kwa sababu Mungu anataka alete uhamisho wa kiuchumi, ili kutokea kwenye uhamisho wa kiuchumi tuweze kuwapeleka wale wanaotakiwa kupelekwa, na wale wanaopelekwa nao Mungu awaletee uhamisho wa kiupako, ili wanapoenda kwa wale ambao hawajafikiwa na Injili waweze kudhihirisha nguvu ya Mungu, kwa sababu Injili ni bure, lakini kuipeleka ni gharama. Leo hii ukiangalia vitu ambavyo mwaka huu tu tumevifanya, ni mkono wa Mungu uko pamoja na sisi.
Nasema ni mkono wa Mungu uko pamoja na sisi. Ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo mpendwa au mwanangu wa kiroho, na wewe unayetuangalia, ukitaka kufanikiwa kiroho, mimi kufanikiwa kwenye maisha, lazima ujue agano linasema nini. Sababu ni agano tu ndio linajenga msuli wa imani. Ni agano linakupa ujasiri wa kwenda mbele za Mungu kwamba Mungu, mbona kwenye agano uliniahidia kwamba mimi ninapaswa kuwa tajiri? Maana yake uweza kuwa na uwezo. Biblia inasema na Mungu wangu atawajazeni. Anasema na Mungu wangu atawajazeni kwa kila mnachokihitaji, kwa kadiri ya nguvu itendao kazi ndani yenu. You see, kwenye kitabu kile cha wa Filipi mlango wa 4 mstari 19. Kwa hiyo utaona ya kwamba chochote unachokihitaji Mungu ana nguvu ya kukujaza. You see, huo ndio utajiri, kwamba haiwezekani ukawa unashindwa kulipa kodi ya nyumba. Sio mpango wa Mungu. Au kupeleka watoto shule, au nani kupata mahitaji yako ukalala njaa. Sio mpango wa Mungu. Sema nakataa hiyo roho katika jina la Yesu. Hiyo haitokani na historia yako. Historia yako sio historia ya Biblia. Biblia ina zaidi ya umri wa miaka 1000. Hayo ni mahalfu ya zaidi ya 6000 na kwa hiyo usiniambie habari ya historia yako. Historia ya Biblia inaniambia kwamba Yesu alikufa msalabani ili alifanyika kuwa maskini ili mimi na wewe tuweze kuwa matajiri. Kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 8 mstari wa 9. Kwa hiyo usijisikie comfortable au usijisikie kwamba uko vizuri wakati ukiwa kwenye umaskini. Sema nakataa roho ya umaskini katika jina la Yesu. Kwa hiyo wakati tunapoingia kwenye maombi ya siku 21, moja ya kitu, pambana na hii mpaka ivunjike. Pambana na hiyo roho, yani isomee maandiko. It's a spirit, ni roho kabisa kamili. Lazima upambane uivunje katika jina la Yesu. Sema haleluya. Lakini jambo la pili ambalo tuliliona, singependa kusomea maandiko maana tunakokwenda ni mbali kidogo. Jambo la pili ambalo tuliliona ni kwamba mafanikio yanahitaji muamini kubaki katika uaminifu, integrity, kukaa katika uaminifu. Tuliona hiyo kwenye kitabu kile cha Mithali 28 mstari wa 20, anasema na mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Mithali 28:20. Na mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Nataka kuona wale watu ambao ni waaminifu katika Bwana. Nataka nione wale watu waaminifu katika Bwana. Haleluya. Kuna watu waaminifu katika Bwana hapa. Sasa Biblia inaahidi, inasema na mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Kama wewe ni mwaminifu na yule mwingine ni mwaminifu, basi Mungu amekuandikia wewe utakuwa na baraka tele. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Na uaminifu sio kitu rahisi. Ni kitu cha kujidhabihu. Kutembea katika uaminifu. Mimi nafahamu watu ambao Mungu aliwainua kwa sababu tu ya uaminifu. Mimi najua matajiri ambao waliinuka kwa sababu tu ya uaminifu. Wengine tu walikuwa boy, I mean ile house boy. Lakini kwa sababu walikuwa waaminifu, wale matajiri wao waliweza kuachia mitaji mikubwa sana. Uaminifu inalipa. Nimeona watu ambao kwenye maofisi ambao walikuwa waaminifu, Mungu akawapaka mafuta, leo ni watu wakubwa kwa sababu walikuwa waaminifu. Biblia haijipingi, inasema aliye mwaminifu kwa machache nitamweka kwenye mengi. Unataka kwenda kwenye mengi, lazima uwe mwaminifu kwa hicho kidogo Mungu alichoweka kwenye mkono wako. Hii ni pamoja na utumishi wako na mambo mbalimbali ambayo Mungu anayeweka mbele zako. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Mungu akujalie, akupandie hiyo roho ya uaminifu katika jina la Yesu. Inasema Mungu akupandie hiyo roho ya uaminifu katika jina la Yesu. Haleluya. Na ndio maana kwenye kitabu cha Mhubiri mlango wa 2 mstari wa 26 anasema mali ya mkosaji imewekwa hakiba kwa ajili ya mwenye haki. Anasema nani, the wealth of the wicked is laid up for the just, has been stored up for the righteous. You see, Kuna namna fulani unapotembea katika uaminifu wa Mungu, kuna namna Mungu anasukuma baraka za kimungu zinaanza kukufuata mahali popote unapokuwa. Leo niko kwenye kona hii, lakini sijawahi kupungukiwa kwenye maisha yangu. Toka ambapo Mungu alituingiza mimi na mke wangu miaka kama 10 hivi labda imepita. Alipotuingiza, kuna mahali mimi nakwambia, nakushawishi mabibi na mabwana, na washawishi. Kuna namna mi baba yangu wa kiroho aliniambia kuna uhuru, kuna kitu inaitwa uhuru wa kifedha. Niliona kama amerudi nyuma. Lakini nilipokuja kuendelea kufuatilia kitu hiki, nikagundua ni cha ukweli kabisa. We don't struggle in our life. Sisi hatuhangaiki kwenye maisha yetu. Kwa sababu tunaiziona baraka za kimungu kila siku. Unaweza kufikiri labda kwa sababu labda mke wangu anafanya kazi au labda mimi, ngoja nikwambie sio hivyo. Kuna baraka ya kimungu. Yani kuna namna hata mimi na mke wangu kuna kati tunatoa hata machozi kwamba yani tunaanza kufikiri namna gani Mungu ameintervene au ameingilia. Anaingilia maamuzi, anaingilia hatua zetu. Kuna namna, na mimi nakushawishi, kuna siku tulitangaziwa hilo tangazo na Mungu na tukaingia kwenye hilo wingu. Tafuta hilo tangazo la Bwana. Nenda muulize Mungu kwenye haya maandiko. Mwambie Mungu, nimekuwa mwaminifu, unajua. Ninaomba unitembelee. Na unajua siku Mungu akikuingiza kwenye hilo wingu, utajua. Utajua tu kuna namna kibali kitakuwa na wewe kisicho cha kawaida. Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Namba 3, jambo lingine la tatu unalopaswa kulijua ili utembee kwenye ule uhuru wa kiuchumi au uhuru wa kifedha ni lazima ujizoeshe kujifanyia tathmini. Jifunze na jizoeshe kujifanyia tathmini. Kuwa be prudent evaluator. Yaani jitahidi kuhakikisha kila mara unafanya tathmini, unaifanyia tathmini shughuli yako, maisha yako ya kiuchumi, biashara yako, jifanyie tathmini. Kuna wakati mimi na mke wangu tunaenda kufanya tathmini, tunaondoka hata nyumbani, tunaenda hotelini mahali, tunaanza kukagua, kuulizana maswali, hapa ni nini, hapa ni nini, kwa sababu tunayo majukumu tuliyopeana. Imekuwaje tunapeana kitimoto, kama tungeweza kutumia hilo neno. Lakini sio kwa nia mbaya, kwa nia njema ya kufanya tathmini. Hatunaga hela ya mchungaji na hela ya mama mchungaji. Hela zetu zinakuwaga ni hela zetu. Lazima tuziweke kwenye meza. Hello. Hello. Mabibi na mabwana, nawatia moyo, lazima ujifunze kujitathmini. Hem, sema kujitathmini. Kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 5 anasema, basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza, lakini usipofanya hivyo naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Sasa unajua, ukiangalia hili andiko utaona kwa wale wanatheolojia wanaweza kulichukulia kama ni inazungumza habari ya dhambi, ambacho ni kitu cha ukweli. Lakini lazima ujue ya kwamba matokeo ya dhambi ni umaskini. Umasikini ni matokeo ya dhambi, ni sasa na magonjwa na vifo vya mapema. Kwa hiyo kama anasema ukatubu, maana yake anaposema kumbuka ni kitendo cha kujitathmini. Unawezaje kukumbuka bila kutathmini wapi ulikotoka? Hello. Kwa hiyo lazima ujenge tabia ndani yako ya kujitathmini kila mara. Nilitoa mfano wa watu ambao wanaanza biashara mpya wakati hata hii ya zamani hawajaifanyia tathmini. Kwa kumbe angeifanyia tathmini, angekuta vitundu vinavyosababisha hasara kwenye hiyo biashara. Kwa hiyo angeviziba vile vitundu, ile faida ambayo ingepatikana pale wale isingemsukuma kuanza biashara mpya. Kwa hiyo isingemsumbua kuongeza majukumu ya usimamizi. Lakini kwa sababu hajarudi kufanya tathmini huko nyuma, matokeo yake anajikuta anaanzisha kila mara anaanzisha kitu kipya Kabla hata hakijasimama kinaanguka chini. Changamoto kubwa ya watu wa Mungu wakati mwingine ni kutokuwa na mwendelezo, na huo mwendelezo unasababishwa hawafanyi tathmini. Sawa, kama ungekuwa unafanya tathmini ingekusogeza kujua ya kwamba ni wapi umekosea, ili uweze kuendelea kufurahia kusimamia hicho kitu kwa nguvu, kwa sababu kinakuwa kinakufanikisha. Sema haleluya. Sema haleluya. Wangapi wamenielewa nilichozungumza hapa? Kwa hiyo ni muhimu sana, mgeukie mwenzako mwambie lazima ujifanyie tathmini. Kwenye kitabu cha Maombolezo mlango wa 3 anasema na tuchunguze njia zetu na kuzijaribu. Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 40 na 41. Na tuchunguze njia zetu na kuzijaribu na kumrudia Bwana tena. Na kumrudia Bwana tena. Naamini mtu wangu anaweka hiyo scripture kwenye screen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na tuchunguze njia zetu na kuzijaribu na kumrudia Bwana tena. Tuchunguze njia zetu. Mgeukie mwenzako mwambie chunguza njia zako. Amen. Lakini jambo la nne, jambo lingine ambalo tuliliona ni la nne ni kwamba lazima ujenge nidhamu ya uvumilivu katika kusubiri wakati wa Mungu wa kutembelewa au wa kujiliwa. Jenga nidhamu ya kuwa mvumilivu. Sema mvumilivu. Hili ni moja ya jambo linaongeleka tunapozungumza habari ya uchumi wa mtu. Uvumilivu. Kuna kabila moja ni wavumilivu sana kwenye mambo ya kibiashara. Lakini ndani ya hilo kabila kuna eneo moja la hilo kabila ambalo yani wanakuambia hawa ni wataalamu wa kusimamia maduka ya rejareja. Sitaki kusema wewe ukafanya utafiti wako. Yaani katika hilo kabila kuna eneo fulani, kuna watu wanaotoka eneo fulani wa hilo kabila ni wazuri kusimamia duka la rejareja. Sababu duka la rejareja anauza kibiriti, lakini kupitia kibiriti anaweza kuwa anapata shilingi 10 tu au anapata shilingi 50, ambayo wewe kama hujui unaweza kugawa tu kibiriti kimoja cha pili cha tatu, tayari ile bunda zima unakuwa umepata hasara. Kwa mfano soda, inawezekana mtu anauza kreti moja ya soda, usishangae akakwambia anapata shilingi 1000 au 2000. Kwa hiyo ukinywa tu soda mbili tayari ina maana umeanguka kibiashara. Kwa hiyo inahitaji nidhamu ya hali ya juu. Sasa unapoanza kuuza namna hiyo unahitaji uvumilivu. Kabla hujaanza kuona biashara kubwa, lazima uwe na uvumilivu wa hali ya juu kwenye maisha. Hello. Bwana asifiwe. Angalia kwenye kitabu cha Zaburi ya 25 mstari wa 3. Zaburi ya 25, Biblia inasema, E Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Daudi anasema, E Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Zaburi ya 25 mstari wa 3. Nitasoma kwanza mstari wa kwanza, alafu nitakupeleka mpaka mstari wa 3. E Bwana, nakuinulia nafsi yangu, Daudi anasema, E Mungu wangu, nimekutumaini wewe. Nisiaibike, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Nimekuwa na kutumaini wewe, najua adui zangu wananicheka sasa hivi au wanavizia nianguke. Wamekuwa na makusudi mabaya kwenye maisha yangu. E Bwana, ninakutumaini wewe. Anajikumbusha. Anajikumbusha. Alafu angalia mstari wa 3 anasema, naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Watataabika watendao uhaini bila sababu, lakini wale wakungojao hawataaibika. Mabibi na mabwana, tunapozungumza habari ya kiuchumi, lazima uwe na uvumilivu wa hali ya juu. Nimefika hapa mimi na mke wangu kwa ajili ya huduma hizi tunazozifanya kwa sababu ya uvumilivu. Watu wengi wangependa Kuona ghafla tu maelfu ya watu. Tunaelekea huko. Nakwambia tunaelekea huko kwa ajili ya kwa haleluya. Lakini hainiondoi kuendelea kuacha kufanya kile ambacho Mungu ananiambia nifanye. Sababu ndani yangu ninao uvumilivu hali ya juu. That's why utamkuta Pastor Jesse mstari wa mbele kwenye maombi. Kuwe na watu, kusiwe na watu, ninachojua ninayo jukumu la kusimamia maombi na kuhakikisha watu tunaomba. Sasa siku tukiacha kitu hicho, kwisha, tumeharibika. Lakini kuna namna fulani adui anapambana na watu wa Mungu, wanakosa uvumilivu. Kwa hiyo akipata kajaribu kidogo tu, kanyimwa tu chips, tayari anaachana na Yesu. Hajanisikia nilichozungumza hapa. Ngoja nirukie pointi ya pili. Angalia Mwanzo 15 ule mstari wa 13. Biblia inasema Bwana akamwambia Abrahamu, ujue ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watatumikia wale watu nao watateswa muda wa miaka 400. Hata taifa lile watakalowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Na mali mengi, Biblia inasema kwa maana mali nyingi na mali mengi. Kwamba yes, ninawapeleka, ninaruhusu kwa sababu wamenikosa, wataenda utumwani miaka 400. Alafu kwa kuwa nimeshaona mwisho, hao watanufaika ndani baada ya hiyo miaka 400 watatoka na mali nyingi. Sasa hao watu walioishi miaka hiyo ilibidi waishi kwa uvumilivu hali ya juu. Kwa kitu gani kinawasukuma kuwa na uvumilivu? Ni kile kitu ambacho Mungu amewaahidi pale mbele. Nisikilize, kuna kitu walikuwa wameahidiwa pale mbele ya kwamba watakuja siku moja Mungu kuwahukumu wa Misri ili wao waondoke na mali nyingi. Haleluya. Oh, na hiyo siku moja hiyo ikatimia. Unaiona kwenye kitabu kile cha Kutoka ule mlango wa 26 mstari 36, Kutoka 26:36. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri hata wakawapa kila walichokitaka. Oh, haleluya. Hawakufika kwenye hiki kiwango pasipokuwa na uvumilivu. Unataka kufika kwenye kiwango fulani, kiwango chenye nguvu, kiwango chenye baraka, kiwango cha mafanikio ya kiuchumi, ndani yako lazima ujenge uvumilivu. Ziko nyakati utapita ni kama unaonewa na hali inayokuzunguka. Ni kama hali inayokuzunguka na watu wanaokuzunguka wanakuzomea. Lakini nyakati zinafika mbele yako, ninaziona mbele yako, zitakuwa ni nyakati za kupendelewa na Bwana. Wakungojao Bwana hawataibika. Nataka nitangaze kutokea kwenye mbele ya hii madhabahu ya kwamba hautakaa uaibike kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Uzao wako hautaaibika katika jina la Yesu. Inasema uzao wako hautaaibika katika jina la Yesu. Sema haleluya. Lazima uwe mvumilivu. Mgeukie mwenzako mwambie acha kuwa legelege. You see? Lazima uwe mvumilivu. Oh, haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Namba 5, jambo la tano ambalo unapaswa kulifahamu ili uishi kwenye uhuru wa kifedha, jizoeshe au jihusishe katika kufanya kazi ya Mungu. Hakikisha maisha yako ya kiuchumi unawaza pia kazi ya Mungu. Jihusishe katika kufanya kazi ya Mungu aliyokuitia au atakayokuwekea mbele yako au aliyokuwekea mbele yako. Jihusishe katika kufanya kazi ya Mungu. Usiishi maisha ya free gear. Nasema free gear. Kuna watu wanaishi maisha ya ufree, yani kwa Yesu hayupo, kwa shetani yuko hapo katikati ana swing. Hello? Unataka kufika mbali kiuchumi, lazima uwe na kingdom mindset. Uwaze ufalme wa Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 33, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Na hayo yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Haleluya. Na hayo yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Kwa kitabu kile cha Marko mlango wa 10, andiko hili la ajabu sana. Yesu Petro akamfuata Yesu. Nampenda sana Petro kwa sababu Petro was gentleman. I like him. Petro akamfuata Yesu akamwambia, tumeacha hivi vyote, tutapata nini? Kwa sababu kuna wakati wanatembea na Yesu mpaka huko jangwani, mpaka huko Samaria, si sehemu zozote. Petro anakumbuka wale samaki aliokuwa akivua. Anakumbuka jinsi ambavyo wakati mwingine ilikuwa inalipa, bahari inakuwa njema. Kwa hiyo wanapata samaki walio wazuri, wanauza huku na huku. Leo hii Yesu amewakataza, amewaambia acheni vyote mnifuate. Petro akaona abomoe hili swala, akamlima Yesu na hili swala. Tumefuata, tumetazama, tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akawaambia, amin nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba na ndugu waume na ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Alafu akastop. Akasema sasa matokeo yake ni nini? Ila atapewa mara 100 sasa. Wakati huu, msema mara 100 sasa wakati huu. Maana wapendwa, kwa ku-spiritualize, kwa kutohoa, kulifanya hili neno la kiroho mara 100 tu kiroho. Anasema mara 100 wakati huu sasa, wakati huu. Oh, haleluya. Halafu nasema na tena anataja sasa, kwa sababu nyinyi mnaweza ku-spiritualize, kuifanya hili ni andiko la mara 100 ya kiroho. Akasema ngoja nitawaonyesha. Nataka ni mjue. Akawaambia sio tu mara 100 ya kiroho, ni mara 100 sasa wakati huu mtalipwa. Anasema nyumba mara 100, wa ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia. Kwamba utapata kuna namna fulani wakati unaendelea kupanda kiuchumi, kuna udhia utakuwa unakuja, kwa sababu wanasema new level new devil. Kuna namna utakuwa, lakini usiogope. Ilikwisha sema kuna udhia. Kuna watu hawapendi maendeleo yako, wangependa ushuke. Ilikwisha andikwa kutakuwa na udhia, lakini hiyo haikusababishi wewe kukosa ndugu mara 100. Hawa ndugu mara 100 ni watoto wa Mungu. Inawezekana ndugu zako hauna, lakini kuna ndugu wa watu ambao wameokoka, wanaomjua Yesu kama wewe. Wako wengi huku duniani. Haleluya. Ziko nyumba ambazo usingeingia kama ungekuwa hujampokea Yesu. Leo hii unaingia hapo. Hao ni ndugu na kaka na ambao Mungu anawaleta kwako. Lakini na mashamba na mali, shamba inawakilisha mali. Mungu atakulipa, na tumeona hii hata kwenye maisha yetu. Unapoanza kujenga maisha yako ya kiuchumi ukiwaza ufalme wa Mungu, uwe na uhakika Mungu atakuwa anafungua lango, na hilo lango litakuwa linaendelea kuja kwenye upande huu wa kwetu. Sema haleluya. Sema haleluya. Biblia inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake. Ili alifanye imara agano lake. Unataka kuona unaenda kwenye kiwango kingine cha kiuchumi, fikiria namna ya kuwaza. Fikiria namna ya kuwaza katika ufalme wa Mungu. Na unajua unapoanza kuwaza, kuna namna Mungu anakufanikisha. Hilo ninaona likiwa fungu lako katika jina la Yesu. Inasema hilo ninaona likiwa fungu lako katika jina la Yesu. Na ndio maana unaona Mungu anasema mkitajirishwa katika vitu vyote. Alikuwa anaongea na Wakorinto, anawatia moyo jinsi ambavyo walijitoa kwa ajili yake na kwa ajili ya kazi ya Mungu. Anasema ninawaonea, anasema yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 11. Mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na neema ya ukarimu wote, umpatie Mungu shukrani kwa kazi. Alikuwa anajua hawa wanachokifanya, kile wanachokifanya kitaendelea kuwatajirisha wao.
Anasema sasa umeiona wapi? Angalia kwenye ule mstari wa 8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Mungu analenga uzidi sana katika kila tendo jema. Ndio maana ananifanikisha na anakufanikisha wewe. Sasa inapotokea unafanikishwa, alafu kinachotokea hauzingatii ufalme wa Mungu na kuendeleza ufalme wa Mungu, kinachotokea Mungu anaanza kukata huo mfereji unaoleta hizo baraka kwenye maisha yako. Na ndio maana watu wengi wamekosea pale. Mimi na mke wangu tumekuwa tukifanya hiyo siku zote. Tunatanguliza ufalme wa Mungu. Kuna wakati unajiuliza, hapa kwangu mbona panataka kuwa pazuri kuliko kule madhabahuni mwa Mungu. Yaani tukianza kukosa huo uhuru, tunajaribu kufanya kitu kwa ajili ya Mungu. Acha Mungu ajue sisi ni matokeo ya neema yake. Ni yeye ndo ambaye ametukusanya. Ni yeye ndo ambaye ametubeba. Ni yeye ambaye ametulinda. Kama sio Mungu tungekuwa tumekwisha. Kuna rais mmoja wa nchi fulani, siwezi kuitaja, alikuwa ameandaliwa kitu kikubwa, lakini akaondoka bila kukipokea. Ninachotaka kukuambia ni kitu gani hapa? Jaribu kufikiri kama angekuwa amejenga ufalme wa Mungu au ameongeza ufalme wa Mungu, amejenga makanisa na nini, kuna kitu angeenda nacho kule huko ambako alielekea kama angeenda mbinguni. Na ndio maana ninataka nikutie moyo. Ndani yako weka msuli, weka msimamo, msimamo ya kwamba chochote Mungu atakachonibariki nitakuwa pia nafikiria namna ya kuendeleza ufalme wa mbingu. Sema haleluya. Sema haleluya. Ninaona hapa Mungu akiwainua watu kuanzia leo katika jina la Yesu. Inasema ninaona ukiinuliwa juu katika jina la Yesu. Haleluya. Angalia kwenye kitabu cha Luka mlango wa 8 mstari wa kwanza na mpaka wa 3. Utaona hawa kulikuwa na watu ambao walitembelewa na Yesu. Angalia nini kilitokea. Biblia inasema ikawa baada ya mambo hayo, ni Luka mlango wa 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ninajua mtu wangu atakuwa anaweka kwenye screen. Ikawa baada ya mambo hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme. Biblia inasema yani huyo ni Yesu alikuwa akizunguka vijiji na vijiji. Mstari wa pili, na wanawake kadha wa kadha, hao wanawake ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Waliponywa na nani? Na Yesu. Nao ni Mariamu anaitwa Magdalene, yule ambaye unakumbuka Magdalene ambaye aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mke wa Kuza. Kuza alikuwa ni mwanasheria, wakili wa Herode, na Suzana na wengine wengi. Emsema na wengine wengi. Na wengine wengi. Emsema na wengine wengi. Biblia inasema na wengine waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Yesu alikuwa, watu wanasema Yesu alikuwa mwana wa Mungu, kwa hiyo yeye alikuwa kila mahali akikaa tu anasema ndege leta chakula, nani samaki leta nani ushuru. Alikuwa na uwezo wa kutenda hiyo miujiza, lakini kuna wakati alikuwa anahitaji kabisa shekeli ambayo itamwezesha kupanda boti na aweze kuvuka aende mahali pengine. Ingawa alikuwa na uwezo wa kutembea juu ya maji, lakini kuna wakati alikuwa anahitaji shekeli, anahitaji fedha ili iweze kumsogeza aende kuchapa injili. Na watu waliokuwa wana kingdom mindset, hao ambao walikuwa ni wanawake wenye mke wa Suzana, mke wa Kuza, wakina Mino, wakina nani Mariam Magdalena, na hao wanawake wengi walikuwa wana sijui kwa nini hawakusema wanaume. Oh, Mungu wangu atusaidie. Natiwa moyo. Haleluya. Sasa ninajua hata hapa kanisani wanawake ni mstari wa mbele, wanajitahidi kuifanya kazi ya Mungu. Tuwapigie makofi sisi wanaume tulioko hapa. Haleluya.
Haya makofi, hata kama nani umejisikia sio vizuri, piga makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Ninachotaka kukuambia ya kwamba hawa wanawake walitumia mali zao kuhakikisha wanasimama na mtumishi wa Mungu ili Yesu afike na Judea, afike na Samaria, afike na Yerusalemu, afike sehemu mbalimbali. Hawa walikuwa wanahakikisha anapata, kama ni gari ni farasi au kama ni usafiri unatafutwa. Sio kwamba wakati wote Yesu alikuwa anapotea anatokea yuko Yerusalemu. No. Kumbuka Yesu alikuwa mwanadamu, Mungu kweli kutoka Mungu kweli, lakini mwanadamu kweli kutoka mwanadamu kweli, ambayo inaita incarnation. Kwa hiyo kuna namna ambayo aliishi kama mimi na wewe. Ndio maana anasema kama aliweza, kama na yeye alionja haya ambayo tulionja, atashindwaje kutambua haya ambayo tunayapitia? Hello? Mabibi na mabwana, hakuna kitu kizuri ukitaka kuishi kwenye uhuru wa kifedha, lazima uwe na mawazo kama hao wanawake. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu kwenye Mathayo 6:33, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Ninataka nitabiri kwa mtu hapa. Ninaona mazidisho kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ninakutabiria hata wewe unaoniangalia, Mungu akakuzidishe katika jina la Yesu. Sema haleluya. Mungu atakuzidisha. Badilisha formula. Umeenda tu, unaona mimi nimeongozwa na Mungu kubadilisha haya maombi ya siku 21 niyaweke kwenye kiinjilisti, ili yale mahitaji yetu. Unajua kwa miaka angalau miwili tumeombea sana mahitaji yetu. Sasa hebu ngoja tugeuze uone nini ambacho kitatokea tunapoombea nani nchi zile za ambazo hazimjui Yesu, zile nchi ambazo zina zile dini ambazo zinaamini miti, zinaamini, unajua hizo, tutaona hizo takwimu. Tunapoanza kuomba hatutajua ni lini. Kuna watu walikuwa wanaomba kwa ajili ya nchi moja inaitwa Mongolia. Mongolia ilikuwa ina Wakristo 4 tu. Leo hii takwimu zinaonyesha wako zaidi ya watu 10,000. Oh, sije kama kuna watu wananielewa ninachozungumza hapa. Kuna wakati tulikuwa tunaomba hapa, wale waombaji wanakumbuka. Siku moja ya Ijumaa tulikuwa tunaomba nyuma ya wakati waimbaji wanafanya mazoezi huku Jumatano. Na kule tukawa tunaomba juu ya nchi za Uarabuni. Tukasikia moja ya nchi, nafikiri ni Emirate, wakaruhusu kutengeneza kanisa la kwanza. Oh. Hallelujah. Nataka nikwambie, unapoanza kutanguliza ufalme wa Mungu, uchumi wako unaanza kuwa mzuri. Kuna watu ambao wanajitanguliza wao, ndio maana Mungu hawezi kukupatia. Kwenye akaunti yako, kwenye maisha yako, kwenye familia yako, unapokuwa unakula, unawaza watumishi wa Mungu walio kwenye madhabahu. Sio, sizungumzi tu habari ya Pastor Jesse, lakini wako watumishi tunaotumika nao hapa. Hello? Mungu mwenzako mwambie wewe ni mtu wa maana katika jina la Yesu. Hallelujah. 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 Na unajua faida kubwa ambayo unaipata, maisha yako yanakuwa yanatunzwa. Mtu ambaye anatanguliza ufalme wa Mungu, maisha yake yanatunzwa. Hata sio tu ya kiuchumi, hata ya kifo. Ghafla unakuta kuna vitu haviwezi kukupata wewe. Tunasoma kwenye Matendo ya Mitume, huyo mtumishi wa Mungu anaitwa Dorcas. Mnakumbuka habari za Dorcas kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari 36 na kuendelea. Biblia inatuambia Dorcas alikuwa akiwalisha watu kwa sadaka nyingi. Ukisoma ule mstari wa 36, na wanafunzi mmoja alikuwepo Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa, ikawa akaugua akafa. Wanafunzi wakasema no, huyu hawezi ondoka. Haleluya. Na ndio maana kuna namna fulani tunaongeza maombi.
Lazima Mungu, kuna watu ambao adui anajaribu kutaka kuwachomoa kwenye madhabahu hii, hawatachomoka tena. Na wale wote ambao shetani aliwachomoa lazima warudi hapa katika jina la Yesu. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Tuko kwenye vita ya kiroho. Ni vita ya kiroho. Tunamwachache Dorcas aliyekuwa akitoa sadaka nyingi na injili ikawa inaenda mbele. Wanafunzi wakasema hamna, tunakomaa. Sema hamna. Sema lazima nisimame nigangamae. Sema lazima nisimame kwenye maombi. Haleluya. Lazima ujue shetani lengo lake ni kukufanya wewe usiwahi kuendelea. Na akitaka usiendelee, atakuwa anagonga watu ambao wanapaswa kukubeba kwenye mabega ili wakupeleke mbele. Na ndivyo anafanya hata kwenye kazi ya Mungu. Lakini hao wanafunzi walipomuita Petro, Petro aliposikia habari hizo akamfufua Dorcas. Badala ya kubaki kwenye kaburi, Dorcas akafufuka. Inataka nitangaze unabii kwa mtu hapa. Inakwambia hata kifo kilichokuwa kinataka kutafuta maisha yako hakitakupata wewe katika jina la Yesu. Kwa sababu matendo unayoyatenda kwenye madhabahu hii, hii madhabahu itakutetea. Haijalishi uko kwenye hali ya giza, haijalishi kuna watu wanakuombea hawakuombei, kwa sababu kuna kitu likifanya hapa, ninaona hii madhabahu ikikutetea katika jina la Yesu. Sema haleluya. Haijalishi wapi unakwenda. Na ndio maana that's why huwa nawatia moyo hata waimbaji. You see, unaweza kusema, mbona hivi? Ngoja nikueleze. Kuna kitu unafanya. Huwa naambia hata yule kijana wangu anayetengeneza hili kanisa. Tunabanana mpaka siku moja ananiambia, Pastor, mbona huko kwako huwa tunawekaga vizuri lakini ukifika kanisani unakuwa mkali. Nikamwambia, mwana, wewe sadaka zako si ndio mimi nazisimamia. Nikitoa tu hivi hivi kama zile za kwangu, si mtakuja kunishika. Kwa hiyo tunafanya katika sisi tunayajua mazingira yetu, lakini tunaona panapopendeza. Wangapi jamani wanaona panapendeza? Sasa fikiria tutakapokuwa tumeweka paving. Haleluya. Inakuambia hata ukileta marafiki zako watajua uko mahali ambapo ni sahihi katika jina la Yesu. Alafu tukatengeneza na hiyo barabara ikakaa vizuri. Ninayo hayo maono na nakwambia yatatimia katika jina la Yesu. Oh, sema haleluya. Sema haleluya. Mabibi na mabwana, lazima utangulize ufalme wa Mungu. Ninaona wakina Dorcas wakifufuliwa katika jina la Yesu. Nasema ninaona ukifufuliwa katika jina la Yesu. Jambo la sita ambalo litakuwezesha kuishi kwenye uhuru wa kifedha. Uhuru wa kifedha. Jambo la sita ni lazima ujue mafanikio yako yanahitaji bidii. Mafanikio ya kila aina yanahitaji bidii. Mafanikio hayaji bila kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo lazima ukumbatie tabia ya kuwa mtu mwenye juhudi na bidii katika kufanya kazi. Lazima ufanye kazi kwa bidii. Lazima ufanye kazi kwa bidii. Ulimwengu wa mafanikio ya uhuru wa kifedha haujaandaliwa kwa watu ambao ni wavivu. Ulimwengu wa mafanikio na uhuru wa kifedha umeandaliwa kwa watu ambao wanafanya kazi kwa bidii. Haleluya. Angalia Mithali 18 mstari wa 9 anasema. Angalia Mithali mlango wa 18 mstari wa 9. Biblia inasema yeye naye aliye mvivu. Sikiliza hii. Huwa nikisoma huu mstari huwa anacheka sana. Yeye naye aliye mvivu katika kazi yake ni ndugu yake aliye Mwarabu. Oh, ukitaka kuelewa lazima utafute huyo Mwarabu ni mtu gani. You see, huwezi ukategemea ya kwamba kutakuwa na uhuru wa kifedha kwenye maisha yako wakati shinda kutwa nzima wewe uko unapiga ina, unapaka rangi, unakaa umenyosha miguu. Ngoja nikwambie, maisha ya uhuru wa kifedha Yanakuhitaji utoke kwenye vibaraza uingie barabarani na kufanya kazi kwa bidii. Wale ambao wanaamini hilo neno ni la Bwana sio la Pastor Jesse, wangenisaidia kusema amen yenye nguvu. Haleluya. You see, ninataka nikuambie, unataka kwenda kwenye kiwango cha juu, lazima upambane na roho ya uvivu. Uvivu ni spirit, ni roho kabisa kamili. Kanisa hili ninasema na wewe ambao umepata neema ya kutuangalia. By the way, kuna watu wengi wanaendelea kuongezeka kwenye platform zetu. Tunamshukuru Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele wale wanaojiunga pamoja nasi. Na ninakwambia mpaka tuje tumalize mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, tutakuwa tumeweka chakula kingi ambacho kitaendelea kuzalisha vizazi na vizazi. Watakuwa wanarejea haya mambo. Haleluya. Kuna mtu anaelewa anachozungumza hapa? Haleluya. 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 Mabibi na mabwana, kama kuna kitu nataka ukijue kama mtoto wangu wa kiroho na wewe ambaye ni mwanafunzi wangu, uvivu ndio adui mmojawapo amekufanya usiwe na uhuru wa kifedha. Hakuna kisingizio kwamba hakuna kitu cha kufanya. Ngoja nikwambie, hiyo ni lugha ya mvivu. Hakuna kitu cha kufanya. Hakuna kweli kitu cha kufanya. Halo? Ninakwambia ingekuwa ni mimi. Siku moja nilikuwa naongea na mmoja ya wazee wetu hapa, na tulikuwa tunaongea sana, mueleza jinsi ambavyo kuna mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kanisa hili lisiwahi kuwa ombaomba. Akaniambia, pastor, ungekuwa sio mchungaji wewe, ungekuwa mfanya biashara mkuu. Nikamwambia no, hiyo imeshapitwa, siwezi kurudi huko, lakini lazima kanisa la Mungu liwe lenye uchumi wakati na wa juu. Sema haleluya. Na itafika huko. Sio wakati tu kila kitokea unazungumza habari ya kutegemea sadaka. No. Lazima, na huko tunaelekea, nakwambia huko ndiko tunakoelekea katika jina la Yesu. Sema haleluya. Sema haleluya. Empigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Angalia kwenye Mithali 13. Nikupe tena neno hili ambalo ninajua kutoka hapa hautabaki kama ulivyokuwa. Angalia kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 13 mstari wa 4. Anasema nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu. Mithali 13:4. Nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu, bali nafsi ya mtu mwenye bidii itanenepeshwa. Ni watu wenye kunenepa, ni watu wenye bidii. Haizungumzii habari ya kuwa na kitambi, habari ya kuwa na shingo na pingili huku. Inazungumzia habari unaweza kuwa kama mwembamba mwembamba hivi, lakini mkono na ni mfuko haujambo. Ukitembea watu wanasema kwani umetoka kwenye friji? Ni kwa sababu huku mkononi kwenye mfuko kuna kueleweka. Yaani chips unajua chips zinakutoa jasho kwa sababu huna hata kitu cha kununua hiyo chips. Lakini ukiwa nayo unasema siwezi kula chips, itaniua, kila siku nakula chips na haya mafuta yataniua, niache hizi hela zangu. Kwa hiyo unaanza kula vitu baridi baridi. Sijui kama kuna watu wananielewa ninachozungumza hapa. Haleluya. Inasema haleluya. Inasema haleluya. Anasema nafsi ya mtu ambaye ana bidii itanenepeshwa. Haleluya. Nafsi sio swala la mwili. Nafsi ni ndani. Mawazo yake yanakuwa, wewe unazungumzia habari ya 500, mawazo yake, kwa sababu nafsi ina akili na utashi na ina hiari. Kwa hiyo ndani ya mtu ambaye ana bidii lazima atakuwa na mawazo yenye bidii, atakuwa na hisia zenye bidii, atakuwa na maamuzi yenye bidii, hatakuwa na maamuzi madogo madogo. Haleluya. Kuanzia leo ninakemea roho ya uvivu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Inakemea hiyo roho kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ninakwambia Kama hakungekuwa na vijana wenye bidii katika kanisa hili, sijui ungekuwa wapi. Lakini kuna miongoni wa vijana ambao wana bidii, usifanye mchezo. Na nawafunika na damu ya Yesu huko aliko. Haleluya. Yaani kuna watu wana bidii. Yaani hujakaa sawa, unaona ameshaosha gari. Hujakaa sawa, ukimwambia kuna kitu hivi, tayari amekimbia mpaka kwa Sanya na amerudi hapa. Yaani bidii. Ninakuombea Mungu akubatize kwa roho ya bidii katika jina la Yesu. Haleluya. Mithali 13:11 inasemaje? Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali ule mlango wa 13 mstari wa 11 anasema, mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumae kidogo kidogo atazidishiwa. Unajua lazima tuache hii mambo ya kusubiri bahati nasibu. Unajua kuna watu wanasubiri bahati nasibu kila siku, yuko na alfu yake. Anaambiwa jaribu hapa sasa hivi, zawadi imefika milioni 121. Anakumbuka ule mgeuko wa kiungo, anapiga hapo na unaweza kula au kubahatika kwa hiyo 500, anaweka 500 yake. Kesho anajipanga kwenye TV, anasubiri kama atatajwa. Hiyo ni maisha ya bahati nasibu. Mimi na wewe hatujaandikiwa hayo maisha. Sisi tumeandikiwa kwamba tunaanza kwa kuuza mandazi, watu wanatucheka, kesho tunauza na karanga. Kesho tukiuza karanga tunauza na miogo. Tunauza na miogo, tunaendelea. Unajua baada ya muda tunaanza kuuza na magari. Baada ya muda tunaanza kuuza na ndege. Sijui kama kuna watu wananielewa ninachozungumza hapa. Pokea hiyo neema ya kufanya kazi kwa bidii katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Lazima ufanye kazi kwa bidii. Inataka usimame pale, anza kujitabiria. Sema lazima nifanye kazi kwa bidii. Lazima nifanye kazi kwa bidii. Sema lazima nifanye kazi kwa bidii. Sema kwa nguvu ili hiyo roho ivunjike leo katika jina la Yesu. Oh, sijasikia sauti yako. Sema lazima nifanye kazi kwa bidii. Endelea kujitabiria, endelea kujitabiria. Alafu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Amen. Turukie pointi nyingine. Maana ingekuonyesha mambo mengi. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Namba 7. Jambo la saba. Jambo la saba, unapotaka kuishi maisha ya uhuru wa kifedha, lazima utambue umuhimu wa kutoa na kuwasaidia wahitaji na maskini. Jifunze na utambue umuhimu wa kutoa sadaka yako katika kusaidia masikini na watu wenye uhitaji. Kwenye kitabu kile cha Mithali 28 mstari wa 8, Biblia inasema yeye azidishaye mali yake kwa riba na faida huwa umkusanyia mtu awahurumiaye maskini. You see, kuna kitu kinaitwa spiritual transfer. Kuna upako wa kusambaza na kutoa baraka kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kuna kitu kama hicho katika ulimwengu wa roho. Yaani kuna watu ambao Mungu kwa sababu wanaumia maskini, Mungu anaanza kuwabariki kwa sababu ili waendelee kuwahurumia wale maskini. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Sema haleluya. Sema haleluya. Na ndio maana ukianza kujifunza kuhurumia watu wenye uhitaji, kitu kitakachotokea, Mungu ataendelea kusababisha baraka zake kwenye maisha yako. Sema haleluya. Angalia kwenye kitabu kile cha Mithali 29, 28, 27. Angalia Mithali 20 na 28 na 27. Biblia inasema mwenye kuwagaia maskini hatahitaji kitu, bali afichaye macho yake atakuwa na laana nyingi. Oh, Mungu aturehemu sana. Anasema mwenye kuwagaia Maskini hatahitaji kitu. Maana yake atakuwa navyo tele. Sababu Mungu, unajua kuna kitu, kuna principle inasema demand and supply. Yaani kuna namna fulani ule uhitaji unakufanya uwe na uwezo wa kusambaza. Na Mungu akiona kuna hata hiyo kanuni inakuwepo kule mbinguni. Wakati Mungu anaona kuna uhitaji mahali fulani, anaweza kukutumia wewe ili ujazilize ule uhitaji. Na akigundua umeshagundua hiyo, anakuwa ile portion ya yule maskini na yule mhitaji inaanza kwanza kupitia kwako ili umfikishe mahali fulani na yeye aweze kusambaza. Na ndio maisha yako namna hiyo. Mungu ametuumba namna hiyo. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Na ndio maana yule mama kule Kagera, huyu mama Mungu aliniambia kwamba Mungu atampa hazina zilizofichwa mahali pasiri. Miaka kadhaa iliyopita nilikuwa nahubiri, nikamtolea ule unabii. Na aliporudi nyumbani akakuta kwamba yeye alikuwa mwalimu, akaambiwa na walimu wenzake kwamba mwanafunzi wetu fulani amekufa. Kwa hiyo akamwambia hali ilikuwaje kwenye mazishi? Akasema kinachosikitisha, tulipoenda kumzika tukakuta huyu mwanafunzi wetu alikuwa darasa la 5 au 6, yeye ndo alikuwa baba na yeye ndo alikuwa mama. Yaani ndo alikuwa anawalisha, ndo alikuwa analisha wale wadogo zake. Alikuwa na wadogo zake wawili. Kwa hiyo yule mwalimu akasema, kwa hiyo hatukuwa na kitu cha kufanya, sisi tumemzika yule mtoto, lakini tumewaacha wale watoto. Aliposikia hivi, sauti ikamwambia Mungu, nenda kachukue wale watoto alafu uwatunze na kuwasomesha, nitakupa hazina zilizofichwa mahali. Huyu mama akafikiri ni sauti ya shetani, akapambana nayo. Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili tena ikaja ile sauti inamwambia, nenda kachukue wale watoto uwatunze, nitakupa hazina za gizani zilizofichwa mahali pasiri. Akakataa hiyo sauti, sio aliikemea akati. Siku ya tatu tena ile sauti ikarudi tena inamwambia, kachukue wale watoto. Akapambana nayo, ikaja tena siku ya nne. Siku ya nne ikabidi amwambie mume wake. Mume wake akamwambia, muda wote huo kwa nini tusiende kuwachukua? Akawa kama anamgombeza. Wakaondoka haraka haraka kuanza kwenda mpaka kwenye kile kijiji. Wakaanza kutafuta, wakatafuta, wanaulizia wenyeji. Wakaanza kuwaelekeza mpaka mwisho wakafika kwenye hiyo nyumba. Walipoingia wakakuta wale watoto ni siku ya nne hawajala wala hawajanywa. Wakalia pale, wakaomba rehema na nini, wakawachukua wale. Yaani walipowachukua tu wale watoto, chapter mpya ikafunguka kwao. Ghafla mume wake akapata kazi iliyo nzuri. Ghafla na yeye mambo walikuwa wanashindia uji, wakati mwingine maisha yanapigwa. Baada ya hapo mpaka mwaka wa mwisho nimeonana nao, maisha yao yaliendelea kwenda mbele. Haleluya. Haleluya. Hakuna mtu anayekumbuka wenye wahitaji na maskini akabaki kama alivyokuwa. Oh, ninakuombea kuanzia leo. Biblia inasema mwenye kugaia maskini hatahitaji kitu. Haleluya. Ngoja nikwambie, ninakutabiria hautahitaji kitu tena kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Jambo la nane au ambalo unapaswa kuwajibika nalo, jambo la nane ili uweze kuishi uhuru wa kifedha. Wangapi wanatamani kuishi kwenye uhuru wa kifedha? Haleluya. Jambo la nane, simama uvipige vita dhidi ya mapepo na ya kuchelewesha, umaskini na roho zote za hasara, roho zote za kusimama, tunaita spirit of stagnation. Simama upambane na uvipige vita vizuri vya imani, ukisambaratisha kila roho inayopambana na wewe. Ninacho kitabu hapa kitakusaidia sana, hatuna muda wa kuingia ndani kwa mambo mengi. Na kitabu, kuna vitabu hapa vitakusaidia, lakini moja ya kitabu ambacho niliandika ni juu ya haleluya. Niko nacho hapa. Kinaitwa Maombi ya kukemea roho ya kuchelewesha. Hii kitabu kitakusaidia sana ili ujue formula za namna ya kupambana na hiyo roho. Sasa wakati unapambana na hiyo roho, lazima ujue kitu cha sadaka huwezi kukiepuka. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Haleluya. Haleluya. Kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 14 mstari wa 14, Zekaria 14:14, Zekaria 14:14, Biblia inasema Yuda naye atafanya vita juu ya Yerusalemu. Zekaria 4:4, 14:14, sorry, 14:14. Yuda naye atafanya vita juu ya Yerusalemu. Vita gani? Na huo utajiri wa mataifa wa pande zote utamkusanyikia. Atafanya vita. Yuda alipewa jukumu la kufanya vita, maana alikuwa mpiganaji. Alafu anasema utajiri wa mataifa utamwasilia. Yuda ni ndugu yetu, kwa sababu sisi ni ukoo wa Ibrahim. Haleluya. Kama kuna maelekezo alipewa mtu anaitwa Yuda, sisi pia ni wakina Yuda katika ulimwengu wa kiroho. Tunaohakikisha tunapambana. Luka 10:19 anasema nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Sisi tumeumbwa kupambana. Sometime unajua kuna vipepo pepo vinajaribu kujiingiza ingiza, kukudandia dandia. Lazima ufike mahali useme na kukamata na kung'oa katika jina la Yesu. Unapokatakata hizo roho lazima zikukuimbie. Kwa nini? Sababu jina la Yesu, damu ya Yesu, malaika wako upande wako. Sema haleluya. Lakini ukisema tu nafikiri shetani atanionea huruma tu, ala amenionea wewe, mambo ni magumu. Unajua mtu anayesema shetani atamuonea huruma ni yule anayesema hali ni ngumu, imetight, jua limewaka mpaka mfukoni. Wewe ni ndugu yake na Mwarabu. Haleluya. Lakini mimi na wewe lazima tupambane. Ndio maana tumekuwekea siku 21 ambazo lazima upambane utoke hapo. Na ili mimi na wewe ukiinuliwa, kuna watu wengi ambao ni beneficiary wanaotuzunguka na wenyewe watainuliwa katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema ikuinue katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Angalia Mika mlango wa 4 mstari wa 13. Na kupitisha kwenye maandiko, hii Biblia utaiona ni mpya kila siku. Haleluya. Mika mlango wa 4 mstari wa 13, Biblia inasema hivi: haya, simama upure, e binti Sayuni, kwa maana nitafanya pembe zako kuwa chuma na kwako zako kuwa shaba, naye utaponda ponda mataifa mengi, na faida yao utaiweka wakfu kwa Bwana. Utaponda ponda mataifa mengi na faida yao utaiweka kwa Bwana. Haleluya. Nasema haleluya. Hizi Sayuni huwa ni alama ya kanisa. Sema mlima wa Sayuni, milima uzungu, nasema Sayuni yani mlima wa Sayuni huwa ni alama ya kanisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hili ni agizo letu katika ulimwengu mwingine wa roho. Sasa anasema ndani yetu taponda ponda ili faida tutakayoipata kutokana na kuwaponda ponda tuiweke kwa Bwana. Haleluya. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa vita ya kiroho lazima nilikufundisha na nataka niendelee kusisitiza. Vita ya kiuchumi maisha ya mafanikio ya kiuchumi yamejengwa kwenye agano na ni zaidi ya ahadi. Kwa hiyo kila mara unapokuwa unapambana lazima uingize kitu cha sadaka, kwa sababu ni agano. Kwa mfano Malaki 3 anasema nijaribuni kwa njia hii muone kama sitafungua madirisha mbinguni, halafu nitamkemea alaye. Unaona hilo neno kumkemea alaye? Kwa hiyo unapopambana ukachanganya kitu cha sadaka, kuna namna fulani, sijui inakuwaje, lakini mimi nimeona ikinisaidia. Nimeona leo ikinisaidia. Yaani napochanganya vita Na sadaka ya kuepushwa na mabaya. Kuna namna fulani Mungu ananipigania kupita kawaida. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu chakula chake ni sadaka, maombi na sifa, yani kwa maana na nyimbo. Vyakula vya madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo unapoenda, mbona watu kule kwa mataifa amestruggle, amekaa, anawaambia ukienda kwa mganga utafanya kile hiki. Akifika anaambiwa fanya hii, toa sadaka hii, alafu utakuwa tajiri. Maana yake atapambana, ataondolewa eti ile pepo la umaskini. Kinachokuwa kinafanya kazi, adui anachukua ile sadaka, anaichanganya na mambo yake, alafu anawaletea huo utajiri kwa hao jamaa. Sasa wewe unapambana na mtu ambaye ameenda kwenye miungu mbalimbali. Lazima wewe usimame kiume na usimame kabisa katika Bwana, na uone jinsi ambavyo unamuita Mungu, na Mungu atakupigania. Wakati fulani nilikuwa naendesha seminar pale Kariakoo, tulikuwa tunaona mtu alikuwa anafanya biashara, ana biashara labda ya mikoba ya nini, eti mtu akienda kuangalia duka lake anaona vitu vingine, haoni hicho anachokiona. Anaona sijui labda kama ni mikoba anaona baibui. Mmoja alikuwa anaona baibui. Sasa alipokuja kufanyiwa maombi, vita ikapiganwa, akapewa na maji akabadilishwa kwa damu ya Yesu, ikaenda kumiminwa kwenye madhabahu. Mimi ni kwenye duka. Na yule mama kule kwa Zanzibar alienda akamwaga njia nzima. Ghafla akaanza kuuza, alikuwa ameanza kuuza hela kidogo, mpaka ameshasafiri huko sijui Sumbawanga wapi kutafuta kutoka. Mambo yalikuwa magumu. Lakini nini kilitokea? Akaanza kuuza vizuri, na mtu mmoja wa Zambia akaja akamuuliza, mbona siku nyingi? Akamwambia, sasa siku mbona ulikuwa huji tena? Sasa nilikuwa siji kwa sababu kila nikipita kwa mbali naona unauza mabaibui. Si ungeuzia huko kwenu Zanzibar? He? Mbona mimi bado nauza mikoba? Oh, mwambie mwenzako, oh. Wewe endelea kushangaa shangaa. Kuna mapasta fulani walikuwa wanazungumzia, tulikuwa kwenye kikao fulani cha mapasta, wakaanza kuzungumzia jinsi ambavyo adui aliingilia kati kwenye vikapu vya sadaka zao kanisani. Na kila ukishangaa unasema nini kinaendelea? Wakaeka waombaji, wakati watu wanatoa sadaka wao wanapiga, wanaomba, wananena kwa lugha, wanakemea. Unajua, kashangaa sadaka zikaongezeka ghafla, na watu ni wale wale. Wakajua kumbe kuna roho zilizokuwa zinafanya kazi za uchuma ulete humo ndani. Mabibi na mabwana, ulimwengu wa roho ni vita. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Usikubali adui akakufinyilia pale chini. Inuka, lazima upambane. Ndio maana Mungu alikuwa akiwaambia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 2, anawaambia wana wa Israeli, nimekwisha wapa hii nchi, lakini ondokeni mpigane vita. Kwa nini asiwamilikishe tu bila kupigana vita? Kuanzia leo ninaona Mungu akikushindia katika jina la Yesu. Nasema ninaona Mungu akikushindia katika jina la Yesu. Kwenye Luka 6:38 anasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa kwa kipimo cha kujaa, kushindiliwa, kusukwasukwa hata kumwagika. Ndicho watu watakachowapimia vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile upimacho ndicho utakachopimiwa. Mtu anayemtoaji, anayepambana akitoa, hawezi kuzuiliwa kupokea. Hata mapepo angesimama namna gani, lazima Mungu atakupigania. Sema haleluya. Sema haleluya. Na ndio maana kwenye Zaburi ya 50 ule mstari wa 14 anasema, mstari wa 13, nikusanyie wacha Mungu wangu, mstari wa 5, Zaburi ya 50 mstari wa 5, nikusanyie wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mstari wa 14, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Alafu anasema ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa wewe nao utanitukuza. Sema haleluya. Oh, Mungu anasema atakuokoa. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa. Ukishatimiza, timiza nadhiri. Unajua kuna watu wengine wanapambana na nadhiri walizokuwa wameziweka. Sio uongo. Katika kanisa kuna watu wanaopambana na nadhiri waliziweka na hawajaziondoa.
Alisema, Mungu ukinifanikisha, nikipata kazi hii, nitakaa na huduma hii, nitafanya 1 2 3. Mungu akaangalia, umesemaje? Haya. Ghafla amesahau, anakumbuka viatu, anakumbuka nyumba, anakumbuka. Utafikiri Mungu hakuwa utafikiri hivyo vitu havikuwepo wakati bado Mungu hajampa. Mabibi na mabwana, ukiweka nadhiri iondoe. Sema haleluya. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa na neno hilo? Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Basi naomba usimame pale ulipo. Amen, amen. Nilitaka nikubomoe lakini nikasikia basi. Amen. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa na neno hilo? Nasema wangapi wamebarikiwa na neno hilo? Amen. Wangapi wanasikia kutiwa nguvu mpya katika jina la Yesu? Wangapi wanaona ya kwamba Mungu amekwisha wafanikisha kwenye maisha yao? Ninategemea kukuona pale juu katika jina la Yesu. Inasema nategemea kukuona pale juu kimaisha katika jina la Yesu. Hakuna mtu wa kukuzuilia, ninakuona pale juu katika jina la Yesu. Thank you Jesus Christ. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi, utukufu heshima zina wewe, utukufu heshima zina wewe. Ewe imba Bwana, na umeinuliwa katika kiti chako cha enzi, utukufu na heshima, utukufu heshima zina wewe. Utukufu heshima zina wewe. Imba Bwana, umeinuliwa katika
Kiti chako cha enzi,
utukufu heshima,
utukufu heshima vina wewe,
utukufu heshima
zina wewe.
Pengine uko hapa au wewe unayeniangalia na haujaokoka, Mungu ametupa platform hii, ametupa nafasi hii ya kuweza kufikia pale ulipo. Nami ninataka nikuombee kama hujaokoka na ungependa Yesu aingie kwenye maisha yako, basi ninakutia moyo, unaweza kumpokea Yesu sasa. Maandiko anasema Kristo alifanyika kuwa maskini ili mimi na wewe tuwe matajiri. It means unapotaka kuingia kwenye uhuru wa kifedha au uhuru wa kiuchumi, lazima umpokee Yesu, kwa sababu maandiko anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Maana yake Bwana akiwa mchungaji wangu siwezi pungukiwa na kitu. Maandiko pia anasema ili kwamba fahamuni basi walio wa Kristo ni wana wa Ibrahim, kwenye Wagalatia 3:7. Means unapompokea Yesu unafanyika kuwa mtoto wa Ibrahim kwa sababu kupitia Yesu Kristo. Alafu mstari wa 29 anasema hii mpate kuwa warithi sawa sawa na ahadi. Kwa lazima kitu cha kumpokea Yesu kiingie hapo. Hii si swala la dini, kumpokea Yesu mahali popote ulipo. Kumbuka Mungu anakuwa na makusudi na maisha yako. Kwa kama haujaokoka basi inamisha kichwa chini pale ulipo. Kama unaendesha gari unaweza kuweka ukasimamisha pembeni. Kama uko kwenye simu yako na uko ofisini, Na uko kwenye headphone, inamisha kichwa chako nami nitakuongoza na maombi haya. Sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ninakubali kwamba nimeenda kinyume cha mapenzi yako. Kama sio neema yako nisingekuwepo hapa. Nimesikia neno lako na mipango yote ulionayo inayohusiana na maisha yangu ya kunifanya niweze kuwa na uhuru wa kifedha. Bwana Yesu, ninasogea mbele yako, ninaomba unisamehe. Samehe dhambi zangu zote. Kila dhambi niliyoifanya mbele yako, ninaomba unisamehe. Katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, nakuomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, ili ile siku ya mwisho ukalitaje jina langu, nami nikarithi uzima wa milele. Ninakufungulia sasa mlango wa moyo wangu, ninakukaribisha Yesu kwenye maisha yangu na kwenye moyo wangu. Unitawale kuanzia leo na unifanye vile unavyotaka niwe. Katika jina la Yesu Kristo ninayaomba haya yote nikiamini nimeokoka. Amen. Amen. Kwa mpigie Bwana Yesu makofi kwa wale ambao wamempokea Yesu. Basi nitakwenda kuomba kwa ajili yako wewe ambao umempokea Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wale ambao wamempokea Yesu pale walipo. Ninaomba hawa ambao wameokoka leo na wale watakaookoka baadaye na wale watakaookoka miaka inayokuja, wote wakabarikiwe popote watakapokuwa. Acha neema yako ikawafuatilie, acha huruma yako ikawazingire. Wakujue wewe uliyemtuma Yesu akafa msalabani ili waondoe kwenye umasikini. Ninaachilia neema na baraka za kimungu zikateremke juu ya maisha yao. Wabarikiwe wote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Basi chukua sadaka yako nzuri. Chukua sadaka yako nzuri. Nyanyua sadaka yako, utakwenda kuomba kwa ajili ya. Nyanyua mikono yako, anza kuiombea sadaka yako. Anza kuiombea. Nguvu zako siwezi kwenda,
Ninajua
najua bila nguvu zako siwezi kwenda. Mkono wako, mkono wako, hey, umenibariki.
kwa kweli
Mkono wako, hey,
kweli umenibariki,
imba baraka
baraka zako ziwe na
na mimi,
mapenzi yako
mapenzi yako yawe na mimi,
yawe na oh, baraka zako,
baraka zako.
baraka zako ziwe nami Baba, mapenzi yako
Yes, baraka za kwako Bwana ziwe kwa ajili ya kila mmoja aliyoko hapa Bwana. Mapenzi yako yawe na mimi,
yawe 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 kwa mkono wako.
kwa mkono wako hey, umenibariki. Kwa mkono wako hey, umenibariki. Nyanyua mkono wako, anza kuomba baraka za Bwana juu yako. Rakaboseki makaraboseki. Wewe tu unaweza Bwana. Baba, ulikuja hapa duniani ukafa kwa ajili yangu na ulifanyika kuwa maskini ili mimi niwe tajiri, Ninakushukuru juu ya kila mmoja aliyoko hapa, e Bwana. Wewe unayo nguvu kuzidi vile ambavyo tungeweza kufikiri, e Bwana. Maseriandoko rashaka babo seke bababo. Angalia watoto wako hawa ambao nimeendelea kuwaombea. Baba, ninatangaza baraka za kimungu ziwe juu yao. Baraka za kimungu ziwe juu yao. Baraka za kimungu ziendelee kuwa juu yao. Baraka za kimungu ziendelee kuwa juu yao katika jina la Yesu. Ninakuombea, acha baraka za kimungu. Umefuatana nami mwezi mzima nikifundisha mambo haya. Ni jukumu lako sasa kuinuka, kuteka na kuchukua zile haki zako. Mungu anayo makusudi na maisha yako. Anasema utakuwa kichwa tu wala utakuwa mkia. Ninatangaza kuanzia leo, wewe sio mkia bali ni kichwa katika jina la Yesu. Biblia inaniambia utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Kila aina ya vifungo kwenye maisha yako vikuachie katika jina la Yesu. Vikuachie katika jina la Yesu.